Nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali itajitahidi kuenzi, kuendeleza na kudumisha mambo yote mazuri aliyotuachia Baba wa Taifa. Nasema tutajitahidi nikitambua kwamba Mwalimu Nyerere ndiyo kigezo cha uongozi bora hapa Tanzania, barani Afrika na dunia kwa ujumla. Hivyo kuendeleza mema, falsafa na maono yake kunahitaji utulivu, hekima na busara za kutosha. Kwa kuzingatia hayo, mimi nitaunga pale zilipoishia jitihada zilizofanywa na awamu zilizotangulia, tukiongozwa na kauli mbiu ya kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zimekuwa zikitumika kumulika maovu kwenye jamii, ikiwemo vitendo vya uzembe, wizi, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na vitendo vingine vinavyokwenda kinyume na maadili ya nchi yetu. Kwa muda wa siku 150 mwenge huu ukitembezwa nchini, vijana wetu waliokimbiza mwenge huu walifanya kazi ya kuyasema hayo kwa Watanzania. Nitumie fursa hii nami niongeze sauti yangu pamoja na zile za kwao kusema au kuyasemea tena mambo hayo hayo. Nianze na suala la rushwa. Hatuwezi kufikia maendeleo tunayokusudia kama taifa litaendelea kutafunwa na vitendo vya rushwa na ufisadi. Vitendo vya rushwa na ufisadi ndiyo chanzo cha kunyima haki za watu, ndiyo chanzo cha kuwa na mikataba mibovu na kukiukwa kwa taratibu za ujenzi katika miradi ya maendeleo. Rushwa inaleta vikwazo katika uwekezaji na kusababisha ubadhirifu wa mali za umma na uhujumu wa uchumi. Sasa ili tuweze kuifikisha Tanzania katika hadhi ya nchi ya uchumi wa kati wa juu, ni lazima tuunge nguvu katika kuikataa rushwa. Tumemsikia Mheshimiwa Jenista kiongozi, pamoja na kiongozi wa Mwenge ametupa taarifa kuhusu miradi 49 yenye dosari mbalimbali, ikiwemo yenye viashiria vya ubadhirifu na iliyotekelezwa chini ya viwango, ambayo ni miradi 49 iliyoleta hasara ya bilioni 65.3. Ukiangalia kwa undani utakuta kwamba rushwa ni moja ya sababu za miradi hiyo kutotekelezwa ipasavyo. Ni matumaini yangu kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu, TAKUKURU na wizara zinazosimamia sekta husika zitaifanyia kazi taarifa hiyo na kuchukua hatua mwafaka bila kumwonea mtu haya huruma wala muhali. Na kwa wale wote watakaobainika kuathiri utekelezaji wa miradi hiyo kutokana na vitendo vya uzembe na rushwa, hatua zinazostahiki zichukuliwe. Lakini hapa nimekuwa kuna swali najiuliza, kwa nini viongozi wa maeneo hayo, wakuu wa mikoa na wilaya, wakurugenzi, maafisa TAKUKURU walioko huko, ma DSO, ma RSO na DSO wanasubiri mpaka wakati mbio za mwenge zinapita kujua dosari za miradi hii? Kwa nini kuna hilo tatizo? Miradi hii inajengwa kwenye maeneo ambayo viongozi wote hawa wapo. Kwa nini yanatokea bila kuchukuliwa hatua? Hii ni kwa sababu hakuna ufuatiliaji wakati miradi hii inatekelezwa. Naomba nitoe indhari kwa miradi inayokwenda kutekelezwa kwenye mpango tuliouzindua juzi, jambo hili lisijitokeze. Na kama nilivyosema juzi, nitasimama imara kufuatilia utekelezaji wa miradi ile, lakini na miradi mingine. Na niwatake viongozi wa maeneo, tunapofunga au tunapozima mwenge mwakani, idadi ya miradi yenye dosari ipungue sana. Na kwa ile miradi au mikoa ambayo bado itajitokeza ina miradi yenye dosari, tutaelewana wakati huo. Hili ni onyo kwa kuwa mikoa na wilaya, lakini wakurugenzi wa halmashauri pia.
Nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru Umoja wa Vijana wa CCM na vijana wa hapa Chato pamoja na mikoa ya kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla kwa kazi nzuri mlizofanya wakati wa wiki nzima ya vijana hapa Chato na kwa kufanya maadhimisho haya kuwa ya kufana sana. Wiki hii imewekwa kwa lengo la kuwapa fursa vijana wetu kufahamu historia ya nchi yao, mahali ilikotoka, ilipo na inakoelekea. Na pili, inatokana na kutambua umuhimu wa vijana kwa maendeleo ya taifa. Kama sote tujuavyo, duniani kote vijana ndiyo injini ya maendeleo na uhai wa taifa. Hii ni kwa sababu vijana oye! Vijana wi! Wa! Naomba nirudie, kama sote tunavyofahamu, duniani kote vijana ndiyo injini ya maendeleo ya uhai wa taifa. Na hii ni kwa sababu idadi ya vijana ni kubwa katika nchi na kwamba vijana wana nguvu na wana uthubutu. Hata hivyo, ili vijana waweze kutoa mchango wao, ni lazima wajengewe mazingira rafiki na wezeshi, pamoja na kujengewa uwezo, kupewa elimu bora inayoendana na dunia tunayoishi, ujuzi, stadi za kazi na mbinu nyingine mbalimbali za kimaisha ili waweze kujikimu. Ni kwa kuzingatia hilo, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya maadhimisho haya pamoja na mbio za Mwenge inayosema TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumiwe kwa usahihi na uwajibikaji. Nimefurahi kwa sababu mara nyingi huwa ninasema kwamba dunia ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo shughuli nyingi duniani zinafanyika kwa kutegemea TEHAMA. Iwe kilimo, iwe uvuvi, ufugaji, viwanda, uchimbaji madini, biashara, utoaji wa huduma kama vile afya, elimu na kadhalika. Zote hizi zinategemea TEHAMA. Katika kuthibitisha hilo, hivi majuzi ilitokea itilafu kwenye mitandao ya Instagram, Facebook na WhatsApp. Na tuliona jinsi takriban dunia nzima ilivyosimama, na mmiliki wa mitandao alinukuliwa akisema alipata hasara ya dola za Marekani bilioni 7 zinazokisiwa kuwa na sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 15 kutokana na mitandao hiyo kutokuwepo hewani kwa muda wa masaa 7 tu. Hapa nchini wapo wengi walipata hasara kutokana na mitandao hiyo kutokuwa hewani. Hii inadhihirisha nguvu ya TEHAMA kwenye maendeleo ya dunia ya sasa. Sasa unaweza kujiuliza kama mitandao hiyo ingezimika kwa siku nzima, hasara ingekuwa kiasi gani? Ni kwa kutambua umuhimu na nguvu ya TEHAMA kwenye dunia ya sasa, Tanzania nayo imeamua isibaki nyuma. Tumejitahidi sana kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha, ikiwemo kujenga miundombinu ya mkongo wa taifa na kusogeza mawilayani, na pia tumeondoa kodi ya VAT kwenye simu janja, vishikwambi na modemu ili kuwajengea vijana mazingira ya kuweza kutumia TEHAMA kujiajiri kwa maendeleo yao. Zaidi ya hapo, serikali inajipanga kujenga chuo kikubwa sana cha TEHAMA. Tutatoa kipaumbele kwenye masuala ya utafiti na ubunifu kwenye TEHAMA. Tutawatambua na kuwasajili vijana wote wanaojishughulisha na mambo ya TEHAMA. Mtakumbuka kwenye hotuba yangu ya vijana pale Mwanza, Niliwasihi vijana waungane na kushirikiana, na kuwa serikali inatambua kwa vijana wengi wajasiriamali na wabunifu walioanzisha startups na tech hubs, na hivyo serikali itaangalia namna ya kuwawezesha zaidi ili muweze kukua na kuwa wabunifu wa kimataifa. Na hii ndio madhumuni tunakwenda kujenga chuo kikubwa sana cha TEHAMA Tanzania, chuo ambacho nadhani kwa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika Tanzania itakuwa inaongoza. Licha ya manufaa mengi ya TEHAMA, ni wazi kuwa ikitumika vibaya inaweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo mifarakano, vurugu, machafuko, vita na pia kuongezeka kwa vitendo viovu kama vile wizi wa kimtandao, ugaidi, utakatishaji fedha na kadhalika. Vijana ndio wafaidika na waathirika wakuu wa TEHAMA. Hivyo basi, niungane na kauli ya Waziri Mkuu kuwasihi vijana kuitumia TEHAMA kujiletea maendeleo na sio vinginevyo. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, hii ni mara ya kwanza kwa sherehe hizi kufanyika katika ngazi ya wilaya, na wilaya iliyobahatika ni nyinyi Chato. Chato oye! Tumesukumwa na maamuzi ya kuja Chato kwa lengo la kumuenzi aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Rais Magufuli ni mzaliwa wa hapa Chato, ambapo kwa hakika alipapenda sana, nasi tunaendeleza upendo wake. Chato oye! Hivyo basi, ili kumuenzi, nasi tukaamua kuja kufanya sherehe hizi ambazo kwa kawaida huwa zinafanyika kwenye makao makuu ya mkoa. Pamoja na maadhimisho haya, tutaendelea kuyaenzi, kuyatunza na kuyaendeleza mambo yote mazuri aliyotuachia yanayomletea Mtanzania maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Uzinduzi wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya ukimwi Uviko 19 ni moja kati ya jitihada hizo za kuendeleza kazi alizozianza. Sambamba na masuala hayo ya kitaifa, nafahamu yapo mambo ambayo Rais Magufuli aliwaahidi wanachato wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka jana. Chato oye! Mambo hayo ni pamoja na upanuzi wa bandari ya Nyamirembe, lakini pia kukamilisha ujenzi wa uwanja wa ndege wa Chato, kukamilisha hospitali ya kanda ya Chato, chuo cha VETA hapa Chato pamoja na stendi. Nataka niwahakikishie kuwa miradi hiyo yote itatekelezwa kwa ukamilifu wake. Pamoja na miradi hiyo, natambua kwamba hayati Dr. Magufuli akishirikiana na taasisi ya Al-Hikma alikuwa anajenga msikiti mkubwa kwenye kijiji na kata ya Muungano. Nataka niwahakikishie wananchi wa kata hii, msikiti ule tunakwenda kuumaliza. Ndugu zangu wa Chato, kuna jambo ambalo mngependa kulisikia ambalo sijalisema.
Chato oye! Niseme nisiseme? Ndugu zangu wa Chato, serikali inakamilisha vigezo vinavyoruhusu Chato kuwa mkoa. Chato oye! Naomba tusikilizane. Haijawa bado mkoa, haujawa bado mkoa. Kuna vigezo kadhaa ambavyo bado tunaendelea kuviangalia, na vigezo hivi vikikidhi, basi tunakwenda kulimaliza jambo hilo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, leo ni siku ya sherehe, hivyo nisingependa niwachoshe kwa hotuba ndefu.